Na mtazamaji, seneta wa kaunti ya Narok Mheshimiwa Ledama Ole Kina siku ya leo ameweza kuvunja ukimya kwa ujumbe mzito, vilevile akidai ya kwamba ameweza kutabiri ni kipi ambacho kitaweza kupata watu wa jamii ya Wakikuyu katika eneo la Mlima Kenya, huku akiendelea kueleza kwamba jamii ya Wakikuyu kutoka eneo la Mlima Kenya wataweza kupanga maandamano makubwa dhidi ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, hivi sasa akiwa ndiye kiongozi mkuu aliyekuwa na uwepo mkubwa kutoka eneo la Mlima Kenya akifananishwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa Ledama Ole Kina ameweza kufunguka haya mazito siku ya leo. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kulingana na chapisho ambalo Mheshimiwa Ledama Ole Kina aliweza kulichapisha kwa ukurasa wake rasmi wa Twitter na mitandao tofauti tofauti ya kijamii, aliweza kueleza kuhusiana na jinsi ambavyo magavana kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kuchukizwa na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kwa aibu aliyoweza kuiweka kati yake yeye na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, tofauti zilizoweza kusababishwa na uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Vilevile Mheshimiwa Ledama Ole Kina aliweza kueleza katika ujumbe huo wake kuhusiana na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua endapo ataweza kuwa katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza zaidi ya miaka miwili, hivyo basi huenda katimuliwa na kuondolewa katika eneo hilo la Mlima Kenya. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na ujumbe ambao Mheshimiwa Seneta Ledama Ole Kina ameweza kuchapisha na kupeperusha kuhusiana na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua? Je, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kukubalika katika eneo la Mlima Kenya kama ilivyokuwa hapo mbeleni kabla yeye kuwa naibu wa rais? Je, itaweza kusalia hivyo katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza watakapoweza kuhudumu hadi kipindi cha miaka 5? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.